Ambayo ilikwisha malizika na tukapata timu 16 ambazo zimekwenda kuungana na timu zingine 16 ambazo zilifika hatua ya mtoano msimu uliopita kupata timu 32 ambazo sasa tunakwenda kuanza hatua rasmi ya makundi ya Imbeju Ndondo Cup 2026. Sote tunafahamu kwamba hatua ya makundi inakwenda kuzinduliwa rasmi siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi huu wa saba katika uwanja wa KMC. Kwa mara ya kwanza kabisa michuano ya Imbeju Ndondo Cup inakwenda kufanyika kwa maana ya ufunguzi kwenye uwanja wa KMC. Uwanja wenye carpet, uwanja wenye hadhi ya kucheza mechi kubwa zikiwemo za ligi kuu. Na tumefanya hivyo sababu kubwa ni sababu ambayo inabebwa na kauli mbiu ambayo tumekuja nayo msimu huu. Msimu huu kauli mbiu yetu inasema jiongeze, tukimaanisha kwamba kila mtu kwenye kila kitu anachokifanya kinachozunguka michuano ya Imbeju Ndondo Cup akijiongeza, basi ana nafasi kubwa ya kupiga hatua kutoka hapo alipo kusonga mbele. Tunafahamu tupo na wadhamini wetu wakuu ambao ni CRDB Bank Foundation kupitia programu yao ya Imbeju, ambao wao kazi yao kubwa ni kuwezesha vijana pamoja na akina mama mitaji. Kwa hiyo kupitia wao tunasema tukijiongeza wote ambao tunashiriki kwenye michuano hii ya Imbeju Ndondo Cup, tuna nafasi ya kupata mitaji wezeshi kutoka CRDB Bank Foundation kupitia mradi wake wa Imbeju. Lakini kwa miaka yote 12 ambayo tumefanya michuano hii ya Imbeju Ndondo Cup, huu ukiwa ni msimu wa 13, hatukuwahi kuja na mpira maalum wa michuano hii. Na hii imekuwa wakati mwingine ni changamoto kwa sababu aina ya viwanja ambavyo sisi tunavitumia, viwanja vingi ni viwanja ambavyo havina nyasi, ni viwanja vya vumbi. Viwanja vingi vya Dar es Salaam tunafahamu vingi vinakuwa ni viwanja vya mchanga, na tumekuwa tukitumia mipira ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mashindano mengine. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukipata changamoto tukija kuchezea kwenye aina ya viwanja vyetu. Kuna namna, kuna wakati tulipata lawama, mpira ukipiga hautembei, mpira ukichezewa, changamoto nyingi, mipira inaharibika haraka na vitu kama hivyo. Kupitia 2K Sports tukafanya utafiti ambao ukatupeleka kuona ni lazima tuwe na mipira yetu ambayo inaweza ikatumika kwenye viwanja vya kawaida, kwa maana kupitia Imbeju Ndondo Cup, kwa maana hapa Dar es Salaam pamoja na kwenye mikoa mingine ambapo michuano hii imekuwa ikifanyika, lakini tukimaanisha kwamba huu ni mpira ambao unaweza ukatumika kwenye mashindano yoyote ya level ya chini. Kwa hiyo leo tuko hapa rasmi kuutambulisha mpira huu ambao utatumika kwenye michuano ya Imbeju Ndondo Cup kwa mwaka 2026, na mpira huu utafahamika kwa jina la Sodo. Sodo ni neno la kitaa ambalo linatumika zaidi, ama asili yake ni mpira wa miguu ambao ulikuwa unatengenezwa kwa kushonwa kwa mkono, ambao ulikuwa hauna nafasi ya kujazwa upepo. Aidha utatumia makaratasi, nailoni, wengine utatumia vitambaa. Kila mtu alikuwa na namna yake na mtaa wake kutengeneza kwa ajili ya kuchezwa. Ulikuwa unafahamika kama sodo. Lakini sasa sodo tumeipeleka katika next level, ambao sasa sodo ni mpira rasmi ambao umetengenezwa kisasa na unaweza kuhimili mazingira ya michuano ya Imbeju Ndondo Cup. Kwa hiyo rasmi leo tunatambulisha mpira huu ambao utatumika kuanzia siku ya Jumamosi ya ufunguzi wa michuano ya Imbeju Ndondo Cup na michuano yote na maisha yetu yote. Sasa tutakuwa tuna mpira rasmi ambao utafahamika kama Sodo. Kwa hiyo tuwaalike wadau wote, tuwaambie wachezaji kwamba hivi sasa wanakwenda kucheza mpira ambao una hadhi na naamini wote wataufurahia. Kwa hiyo rasmi hii leo tunazindua mpira wa Imbeju Ndondo Cup 2026 unaofahamika kwa jina la Sodo, ambao rasmi utatumika pale KMC kwenye mechi ya ufunguzi na mechi zote zinazokuja za michuano ya Imbeju Ndondo Cup. Kwa hayo machache, nimkaribishe Mr. Benny ambaye yeye ndo mkurugenzi wa 2K Sports ambao wao ndo walifanya tafiti na mwisho wa siku wakatutengenezea huu mpira. Yeye atatuambia naye zaidi why huu mpira na vitu gani vingine ambavyo vinakwenda kutokea kwenye michuano ya Imbeju Ndondo Cup.